BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ushirikiano kati ya wadau wa sekta ya nishati ya gesi utasaidia kwa kiasi kikubwa katika vita dhidi ya uharibifu wa mazingira ikiwa jamii itabadili tabia na kuamini kuwa matumizi ya gesi ya kupikia ni salama kwa afya ya mtumiaji na mazingira kwa ujumla. Shara Chande Omar, afisa uhusiano Mamlaka ya Uhifadhi na Udhibiti wa Maji na Nishati Zanzibar ZURA, ametoa kauli hiyo mara baada ya mkutano na makampuni ya biashara ya gesi.
Utumiaji wa kuni na makaa una madhara mbalimbali. Ukianza kwanza, huu ubadiliko wa hali ya hewa au hali ya nchi unasababishwa na uharibifu wa mazingira na pia kiafya katika kutumia makaa na kuni, basi una madhara zaidi. Kwa hiyo tunafanya kampeni hii ili kushajihisha, kutoa elimu na pia kutoa elimu ya usalama wa hii gesi ya kupikia.
Hamed Seifur wa kampuni ya Oryx amesema elimu inahitajika ili jamii iondokane na dhana ya kuwa matumizi ya gesi ni ghali kuliko kuni na mkaa ambazo zinahatarisha afya na usalama kwa mtumiaji.
Hii kufikiria kwamba gesi ni nishati ambayo ni ghali ni dhana potofu. Ni kujipanga, kuweka mipango, kuhakikisha kama hawana zile kwa mwanzo waweze kudunduliza, kwa sababu wakiweza kupata gesi watakuwa wamejikomboa, na zile pesa savings watakaweza kuzipata, zitawasaidia kwa matumizi mengine.
Hoja ya urahisi ilitiliwa nguvu na mwakilishi wa kampuni ya Viges Shueha Omar Hamisi, ambaye amesema hivi sasa baadhi ya kampuni zimekuwa na teknolojia rahisi zaidi ya upatikanaji kwa mtumiaji wa kipato cha chini,
ambapo tunatumia mita za gesi kwenye matumizi ya gesi. Hii ni pay as you go. Kwa maana hiyo inasaidia affordability. Instead ya kulipa ile upfront cost ya mtungi, gesi pamoja na accessories, hii unapewa investment yote free, isipokuwa wewe unalipa prepaid consumption ya gesi. Kwa maana hiyo unaweza kutumia gesi hata ya shilingi 1,000. Ni sawa kama unavyolipia umeme.
Katika hatua nyingine, Mohamed akawataka wananchi kuelewa athari za kimazingira na afya kwa ujumla.
Kama serikali, kama sisi wadau, tukakaa pamoja tukakubaliana namna za kupunguza uharibifu wa mazingira, na moja katika hizo ni kupunguza au ukataji wa miti na kutumia nishati mbadala kama ya LPG.
Mkutano huo na wadau wa gesi una lengo la kuongeza uelewa kwa wananchi juu ya matumizi ya gesi ya kupikia. Unakwenda sambamba na maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani, ambapo Shueha na Shara walitumia nafasi hiyo kuwataka wanawake na wanaume kuungana pamoja katika kumpunguzia mwanamke mzigo wa majukumu katika familia.
Tusiseme tu harusi tukaenda kununua vijora, tukaenda kununua nini, tuwaambie waume zetu zawadi kubwa ambayo wataweza kutuzawadia sisi, pia itatusaidia kiafya, kiurahisi, kwa bei nafuu, ni jiko la gesi.
Utumiaji wa nishati ya gesi hii inakwenda kuondoa madhara yote ya kiafya ambayo yanamkumba mama wakati wa kupika.
Hafla hiyo ya kukutana na wadau hao inafanyika kwa mashirikiano kati ya ZURA na 90.9 Plus Radio. Imepewa jina la Jiko ni Gesi, tukio lililofanyika katika ofisi za ZURA Maisara, ikishirikisha kampuni tano kuu za gesi nchini, watendaji wa ZURA na uchumi wa bluu.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.